Kampeni na hatimaye mchakato wa kwenda kupiga kura. Tusiibinye haki yetu hii. Tukiacha watu, nyinyi mlio watu wa haki, msipoitimiliza haki yenu vyema, maana yake mnaofungua mlango kwa ibilisi atawale. Tumieni haki yetu hii ili kila mmoja wetu tupate kutenda yale Mungu aliyotutuma. Na wale watu wa Mungu mnaowaona kwamba Mungu amewainua kwa namna mbalimbali, mtafanya kosa sana kuwavua madaraka kwa njia ya kura, kwa sababu tu unataka wewe uingie. Tumia haki yako hii vema kwa ajili ya kujenga na wala sikubomoa. Jambo la pili ni kuiomba jamii ya Watanzania na hasa Waanglikana. Nchi yetu katika maeneo mengi inapambana na ukame, na rais wetu ameendelea kusisitiza juu ya umuhimu wa kutunza mazingira yetu. Tuwapongeze sana Tarime kwa hali ya hewa inayoonekana mazingira haya. Ukiingia katika mji huu, hata ile punzi unapovuta ni tofauti na mazingira ya mkoa Simiyu na Mwanza. Mmetunza vizuri mazingira. Sasa tuwaombe muyatumie vizuri. Hii miti tunayoiona ni kivuli kizuri, msiikate kutengeneza mkaa na hatimaye mkautumia kupikia. Wakati huu sasa ni wakati wa gesi. Kama tuliondoka wakati wa enzi za funza na chawa na kunguni, sasa tuna vitanda na tuna tiles chini. Sasa tuondoke pia kwenye majiko yanayotumia kuni na mkaa ili tupate kuyatunza mazingira. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya 15, Mungu anasema, nimewapa bustani hii ili muitunze na kuilima. Mnapoilima muitunze. Na Mungu aendelee kuwabariki. Kwa kuwa muda wetu si rafiki sana, baada hapa tuna ibada tena kule kanisa kuu. Sasa nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kabisa nikualike ndugu yangu, mtu mwema sana, uje useme na kanisa, lakini useme na nchi pia. Karibu sana.
Mwaka huu 2025, kama alivyotangulia kusema Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglican Tanzania, ni mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu. Tunatarajia kuwa utafanyika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Napenda kutumia fursa hii kuwaasa waumini wa Kanisa Anglikana na Watanzania wote kwa ujumla kudumisha amani, umoja na mshikamano wakati wa vipindi vyote vya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ili kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani na utulivu, na pia amani tulionayo inaendelea kuwepo baada ya uchaguzi pia. Nitumie fursa hii kuwajulisha kuwa serikali imejipanga vizuri kusimamia uchaguzi na kuhakikisha usalama wa Watanzania wote. Kila mtu atumie haki yake ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi kwa kugombea au kuchagua kiongozi unayemtaka. Wananchi wote wasiwe na hofu. Uchaguzi utafanyika na shughuli za uchaguzi zitafanyika maana ya vipindi vile bila changamoto yoyote ile ya amani.